Mtazamaji wetu wa Master TZ Online TV, kama ulikuwa hujasubscribe, basi unaweza ukabonyeza kitufe kimeandikwa subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa kutoka Master TZ. Lakini pia unaweza ukajiunga kwenye group letu la WhatsApp kwa kubonyeza linki ambayo ipo kwenye description, lakini pia ipo kwenye comment section. Na utakuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa zote kupitia linki ambayo tutakuwa tunatuma kwenye group letu la Master TZ. Leo tumekuja na hii habari inayomhusu mwanamuziki wa nyimbo za Injili huyu aitwaye Christina Shusho. Christina Shusho amekuja na hii nyimbo yake mpya ambayo imeleta gumzo kidogo kwenye mitandao ya kijamii, ambayo ameimba ikiitwa Zakayo, na akaweka ni kionjo ambapo bado hajaimalizia kwamba amesema ni coming soon. Hii nyimbo kaimba ina ujumbe unaita Zakayo. Kama mnavyojua, Zakayo ni mtoza ushuru. Maana yake Zakayo anatoza ushuru kupitia vitabu vya Biblia. Ameandika ujumbe mzito sana kuhusiana na Zakayo. Lakini ni kipande kifupi sana ambacho kimeleta gumzo sana hususani kwa wakazi au wananchi wa Kenya. Wamehisi hiyo nyimbo imemlenga moja kwa moja Rais Ruto. Na BBC News, BBC Swahili wamecapture ile nyimbo ya Christina Shusho na wameandika capture kama unavyoiona, wameandika wimbo wa Christina Shusho Zakayo wazua mjadala Kenya. Ni kweli Wakenya wameichukulia ile nyimbo serious na kuanza kuijadili, kuleta mjadala mkubwa kuhusiana na hiyo nyimbo, wakihisi kwamba ni moja kwa moja inamlenga Mheshimiwa Rais Ruto, kwamba inaonekana kutokana na njia alizokuwa anazitumia kwa sasa hivi kuhusiana na mambo ya kodi, kwamba kuna kanuni na njia nyingi nyingi amezianzisha baada ya kuingia kwenye mamlaka ya kuwa rais. Njia nyingi sana kazianzisha kwa ajili ya kutoza ushuru. Kwa maana hiyo amechukulia kama ni nyimbo inamuhusu Mheshimiwa Rais. Mtazamaji wetu wa Master TZ unaendelea kunisikiliza hapa, bado una wakati wa kuacha comment yako hapo chini. Je, ni kweli unahisi kwamba hii nyimbo itakuwa inamlenga Zakayo au Christina Shusho ameamua tu aimbe hiyo nyimbo ili iweke ujumbe kuhusiana na mfano wa Zakayo ambapo alikuwa ameitoa kwenye Biblia moja kwa moja? Lakini ukicheki Christina Shusho mwenyewe kwenye caption yake kaandika hata sijui niandike nini, baada ya kuichukua ile post kutoka kwenye BBC Swahili. Ameshindwa hata andike nini, kwa post ile caption kaiweka na hajaandika chochote kwa maana hiyo. Lakini bado ukianza kuangalia comments za watu, nachukulia tu mfano kidogo wa comments za watu walikuwa wameandika kwenye hiyo post ya Christina Shusho. Ukipitia kwenye page yake ya Instagram, kuna mmoja akasema, after composing a song for President Lu, you decided to make another song for our president. Thanks a lot, naona unatupenda. Kwa inaonyesha kabisa kwamba hiyo comment ni ya Mkenya moja kwa moja. Lakini kuna mwingine akasema, songa mbele usirudi nyuma, kama wimbo haka ni kavita fulani hivi, relax. Mamwilini hawajuagi ya rohoni. Mungu aliyekuita ndiye tunamjua, hayo mengine ni ya maharamia wanaotafuta pesa kwa kupitia wewe. Move on. Okay, mwingine kaandika, kama Wakenya tunakupenda, huo wimbo video itoe huku Kenya tutalipia. Basi huyu kaandika comment kama hiyo kwamba Kenya watailipia hiyo nyimbo. Mambo ya Mungu ni sawa na kuulizwa jinsia yako wewe ni ipi, haichukui hata sekunde kutoa majibu. Kama wewe ni msanii kwa Mungu au sio, matokeo huthibitisha, na dawa ni kurudi kwa Mungu. Ayubu 22 mstari 21 mpaka 30. Sasa mtazamaji wetu wa Master TZ, ningeomba wewe kwa maoni yako, naamini kila mmoja ana Zakayo wake. Kama Shusho imeonekana kaimba nyimbo inayomhusu Mheshimiwa Rais Ruto, vipi wewe unahisi Zakayo wako ni upi? Basi ningependa kuona comment zako hapo chini, andika caption au comment yako inayomhusu Zakayo wako. Unaweza ukamsema tu Zakayo unayemuhisi.